Uharibifu inaweza kuwa ni magonjwa yanayotumwa. Kuna wakati ni kweli kwamba tupo kwenye dunia hii ya anguko ambayo magonjwa inaweza kawa tu ni sehemu ya kawaida ya maisha. Hata watakatifu wa Bwana huwa tunaumwa. Lakini kuna magonjwa ambayo yanakuja kwa namna ambayo sio ya kawaida. Ni roho zimetumwa kukutesa wewe na magonjwa ili usifanikiwe. Unaweza ukateswa na magonjwa, mambo hayaendi. Hata ukipata chochote kile kinaishia tu kwenye matibabu. Afya yako inakuwa ni mgogoro. Hata ukitibiwa lakini bado afya haikai vizuri. Nataka niseme hivi, ni lazima Mungu aingilie kati ndipo mambo yako yatakaa sawa. Madaktari peke yao hawawezi kuidhibiti afya yako. Uangalifu wako wewe wa kutekeleza zile kanuni za afya hautoshi kuifanya afya yako iweze kuwa kwenye hali ya utimilifu. Lakini baraka ya Mungu ya ulinzi inapokuwa juu yako, atailinda na afya yako. Atailinda na afya yako. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, kuna wakati ambapo wewe utakuwa ni mtu wa kuwaombea wanaoumwa na kuwatia moyo, maana Bwana anaweza akakufanya ukawa mzima hata miaka ikapita haujameza kidonge hata kimoja. Jamani, wangapi wanaamini inawezekana kabisa? Haleluya. Kwa tunapozungumza habari za baraka za uchumi, haiwezekani kukawa na baraka za uchumi mahali ambapo magonjwa yametawala. Haiwezekani. Halo. Na ndio maana hata Nyerere, mwanzilishi wa taifa hili, baba wa taifa hili, alisema kwamba tunapambana na maadui wangapi? Watatu. Nini? Adui wa kwanza ni nini? Ujinga, umaskini na maradhi. Maadui hawa watatu. Unaona, umasikini na maradhi vinaenda pamoja. Tunapozungumza habari za pepo la umasikini ambalo linaweza likakushambulia, pepo la umasikini linatumia silaha mbalimbali. Silaha mojawapo ni pamoja na nini? Pamoja na nini? Ujinga. Pamoja na nini? Maradhi. Pamoja na nini? Kwa hiyo inatumia silaha mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha azma. Lakini Bwana wa mabwana ambaye ni mponyaji, aliyeahidi kuwaponya Israeli, ndiyo huyo huyo ambaye ni mponyaji wako. Yeye ni mponyaji wako. Yeye ni mponyaji wako. Yeye ni mponyaji wako. Ninakutakia afya njema katika jina la Yesu aliye hai. Nakutamkia afya njema kama mtumishi wa Bwana. Wewe ambaye unaumwa kuanzia sasa, iwe mwisho wa kuumwa umwa, lakini neema ya Bwana ya uponyaji na afya njema iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya baraka hiyo ya uponyaji iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa kwa watoto, kwa wewe ambaye ni mzazi, kwa jina la Yesu yadhibitiwe. Yadhibitiwe kwa jina la Yesu. Magonjwa ya wote wanaokuhusu yadhibitiwe kwa jina la Yesu. Kuna wengine hapa shetani amejigundulia mradi. Anaona wewe umesimama vizuri na Mungu, lakini anawapiga wanaokuhusu. Wanaweza kawa wajaokoka lakini wanakuhusu. Una wazazi wako mkoani huko, una ndugu zako wa karibu sana wako mkoani huko. Lolote likiwatokea kule, umeshapigiwa simu na wewe umehusika. Na wakati mwingine hela ambayo ungefanyia maendeleo fulani hivi, kwa sababu unawapenda wa nyumbani kwenu, jambo ambalo ni zuri na la kimungu, inaenda huko, alafu unakuta mambo yako fulani hivi yanavurugika. Kwa hiyo unatakiwa unapoomba usiishie kujiombea mwenyewe, waombee na wengine wanaokuhusu. Seko yote hiyo iweze kunufaika na mbaraka wa ulinzi wa Mungu kwa ajili yako wewe. Haleluya. Kama ambavyo amesema Mungu, nami kwa ajili yenu nitamkemea aharibuye. Sasa Mungu huyo kwa ajili yako atakemea uharibifu hata kwa hao ndugu zako, hata kwa wazazi wako. Usiseme kwa sababu ya umri wao mkubwa. Inawezekana mtu akawa na umri mkubwa na akawa na afya njema. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Baraka hiyo iweze kuwa juu yetu kihalisia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa labda pengine nitoe tu angalizo. Sina maana ya kwamba ukiwa mwaminifu kwenye kutoa zaka na sadaka na baraka hii ikawa juu yako hautapata kabisa changamoto. Sina maana hiyo. Lakini Ninachomaanisha ni nini? Ni kwamba Bwana atakuwa mtetezi wako. Hautapambana mwenyewe, Bwana atapambana kwa ajili yako. Zikitokea changamoto, yupo Bwana. Utalitia jina la Bwana na Bwana yeye mara zote atajitokeza, ataingilia kati ili ya kwamba uwe salama, kwa sababu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Wakati mwingine vitu hivi havitokei mpaka umetambua nafasi yake ya Mungu kwenye hayo maisha yako.